Kwa nukuu ya uchambuzi wa kaka yetu Jemedari Saidi, lakini pia ni moja kati ya solution ambayo wanatamani viongozi wa klabu ya Simba waweze kuifahamu. Ni kufahamisha hii taarifa ambayo inaonekana kwamba kuna makosa kwenye klabu ya Simba yaliyoweza kufanyika. Yaani Simba watakataa, uongozi wa klabu ya Simba utakataa bure, lakini katika kosa kubwa ambalo limeweza kufanyika basi ni kitendo cha kumwachia mchezaji wa timu ya taifa ambaye ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior, tena kwa kosa ambalo kulikuwa na uwezekano wa kufanya naye mazungumzo, na inasemekana kwa hivi sasa kwamba pengo ambalo Simba wameweza kuliacha ni pengo ambalo watakuja kulijutia, kwa sababu hivi sasa wamekuwa wakihangaika na kupambana na mchezaji kutokea Azam FC Pascal Msindo. Sasa ni mambo ambayo unaona kabisa kwamba kiuhalisia target na hata uwezo uliopo kabisa kwa klabu ya Simba, kulikuwa na uwezekano wa kumbakisha Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye ana uwezo mkubwa kushinda hata Pascal Msindo. Sasa imagine hivi sasa Simba wanaanza kupata changamoto na kuhaha kuangalia mchezaji gani ambaye ataingia kwenye mfumo na kufiti moja kwa moja kwa nafasi ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Yamekuwa ni maneno ambayo yamekuwa yakizungumzwa, lakini inaonekana kwa klabu ya Simba kweli wanafanya usajili mzuri na tunawapongeza. Huu ni ukweli ambao ni lazima tuuseme kwamba msimu unaokuja kitaeleweka, ni tutoke kwenye unafiki, ni kwamba klabu ya Simba kweli imefanya usajili, lakini katika hili pengo ambao ni lazima pia tulijadili kwamba licha ya kwamba tunawapa hongera, lakini pia ni lazima tuzungumzie yale madhaifu ambayo pia yameweza kujitokeza. Ni kwamba kitendo cha kumwacha Mohamed Hussein Zimbwe Junior hakikuwa sawa kwa wakati huu. Sidhani kama muda ulikuwa ni sahihi wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior kuachana na klabu ya Simba, kwa sababu pengine labda angepewa misimu miwili ya mwisho alafu Simba ndo angekuja kumwacha, tungeona kabisa kwamba pengine ulikuwa ni wakati sahihi. Lakini kwa hivi sasa tunasema kwamba Simba waliweza kufanya haraka ya kutofanya mazungumzo ya kina na kuhakikisha kwamba wanambakisha na kumpambania Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Kwa hiyo cha msingi zaidi tukutane kwenye upande wa comment, lakini hayo ndo yanayoendelea kujiri.